Muli mwoyo, muli balamu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nione kwa mikono ndugu zangu, watu wa Kimilili, watu wa Kimilili, watu wa Kimilili. Hey, Waswahili wanasema hayawi hayawi. Boss, songa kidogo hapo mbele, songa kidogo. Naona kuna watu wanakazana na huko nyuma wanataka kuona huyu hustler ako wapi, si ndio? Namna hiyo. Basi haya, tosha tosha hapo. Basi mimi kwanza nataka niseme asanteni sana kwa kutukaribisha hapa Kimilili, na mimi nataka mjue ya kwamba wakati tunapanga mambo ya taifa letu la Kenya, lazima tupange mambo ya Bungoma na lazima tupange mambo ya Kimilili. Leo nimefika hapa kwa maneno matatu ya muhimu. Nimefika hapa kwa sababu tulikubaliana na nyinyi program ya affordable housing itafanyika kila sehemu ya Kenya. Leo nimeleta 500 million kujenga manyumba ya Kimilili hapa, wananchi wa hapa waunganishwe na mambo ya affordable housing. Hii loudspeaker kweli inasikika? Wewe wapi hao watu wa hii loudspeaker? Waeke loudspeaker, hao wananchi wanataka kusikia kitu gani inaendelea hapa. Kimilili oye! Jambo la pili, nyinyi mlituambia ya kwamba hamtaki kwenda kutafuta ID Bungoma, kwenda kutafuta birth certificate Bungoma, kwenda kutafuta title deed Bungoma, kwenda kutafuta kitambulisho Bungoma. Tumesema hiyo mambo yote ikuje hapa Kimilili, ikuje hapa Kimilili. Hii Huduma Center, nataka nimshukuru huyu ndugu yangu huyu Didimus Barasa Bishop kwa sababu ya kupanga kuweka pesa ya CDF katika hii mpango. Wewe Didimus Barasa, asante sana. Tuko pamoja watu wa Kimilili? Kimilili tuko pamoja. Mimi pia nimekuja hapa kuambia hii barabara ya kutoka Maeni kwenda mpaka Kapsokwony, sasa niko na contractor na Kimilili oye! We boss, wacha kusukuma wananchi bwana. We nani, wachana na wananchi. We wachana na hawa. Si hawa wananchi ndio wadosi wetu ama namna gani? Si sisi tumekuja kuongea na nyinyi. Mimi nataka niwaelezee. Mimi nataka niwaelezee hapa Kakamega, hapa Bungoma. Nataka mnisikize vizuri. Hii Bungoma tumeweka pesa ya serikali mwaka huu bilioni 5 ya kutengeneza barabara zenu za hapa Bungoma, na mimi nitarudi hapa next month kuleta contractors za ile barabara yenu yote, kwa sababu tumesema wakati tunajenga barabara Kenya, lazima tujenge barabara hii Bungoma. Tumeelewana watu wa Bungoma? Tumeelewana? Vile vile mimi nasimama hapa Bungoma, mliniambia ya kwamba watu wa Bungoma wengi hawajapata stima kwao. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Sasa sikizeni, mwaka huu 2026 tumewapatia pesa 1.8 billion kuunganisha wananchi wa Bungoma, wananchi 26,000 wapya. Hii Bungoma tunawaunganisha kwa huduma ya stima. Bungoma hoye! Bungoma hoye! Vile vile nyinyi mnajua tulikubaliana na nyinyi ya kwamba wakati tunapanga mambo ya Kenya lazima tupange mambo ya Bungoma hapa. Tuko na ile airport yenu hapa ya Matulo. Hiyo airport tulijenga, tukakubaliana na county government ya kwamba watuongezee shamba kwa sababu tunataka kupanua airport ya Matulo na tuweke apron na tuweke terminal building. Sasa mimi nataka niwaambie tumeweka kwa budget pesa ya kujenga terminal building, pesa ya kununua ardhi na pesa ya kuongeza runway. Ndio hii Matulo Airport itoshane na zile airport ya Kisumu, Tuhakikishe ya kwamba watu wa Bungoma, Kakamega mpaka Turbo wanaweza kwenda Nairobi kupitia hii airport yenu ya hapa Matulo. Bungoma hoye! Bungoma hoye! Vile vile nyinyi muliniambia ya kwamba vile tuko na hospitali level 6 ambayo inamalizia pale Kakamega, tuko na level 6 ya referral kule Eldoret, tuko na hospitali level 6 ya Kisumu, pia ya Bungoma. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Sikizeni kwa makini, nyinyi mnanielewa? Nimetafuta pesa bilioni 8 kujenga hospitali level 6 ya hapa Bungoma County. Nyinyi mko tayari tuwafanye hiyo kazi pamoja? Mimi narudi hapa, sikizeni bwana, mimi narudi hapa mwezi wa 7 na contractor ya hospitali level 6 ili nyinyi watu wa Bungoma msiende tena Eldoret ati kwenda kutafuta matibabu ya referral. Ma referral hospital yenu itakuwa hapa Bungoma, mtaendelea na kazi yenu hapa, tutaweka equipment na Bungoma itabadilika. Bungoma hoye! Bungoma hoye! Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Hii affordable housing iko hapa. Tumeweka pesa ya serikali hii Bungoma bilioni 12 kujenga nyumba 7,000 hapa Bungoma, kujenga soko 20 mpya hapa Bungoma, kujenga hostels ya vijana 6,000 hapa Bungoma, kwa sababu tumesema wakati tunajenga Kenya lazima tupange mambo ya Bungoma. Bungoma hoye! Bungoma hoye! Mimi nawauliza watu wa Bungoma, mnasema nijenge hospitali level 6, nijenge barabara, niunganishe stima, niweke affordable housing, niweke soko, niweke hostels, Bungoma ibadilike. Tuendelee na tuende ama tusiendelee? Nijenge hospitali level 6. Wangapi wanasema niendelee na hiyo kazi, niendelee na hiyo kazi? Nyinyi wangwana wa Bungoma pia muliniambia nifukuze matapeli na wakora wale walikuwa wanatusumbua kwale kwa kilimo ya miwa. Mi nataka niwaulize, mnanielewa vizuri? Si tulikuwa na matatizo hapa Nzoia? Si tulikuwa na matatizo kule Mumias? Si tulikuwa na matatizo kule Sony? Wakora wote niliwaambia mambo ni matatu. Wakora walitoka hawakutoka, walihama hawakuhama. Leo ukienda Mumias, leo hapa kwenu Nzoia, mkulima akipeleka miwa yake ndani ya siku 7 analipwa pesa yake. Wafanyikazi wa pale Nzoia kila mwezi wanalipwa mshahara yao. Ile ujinga ya zamani tumemalizana nayo, na mimi nimesema kilimo ya miwa, wakulima wa miwa wapatiwe bonus kama wakulima wa kahawa na wakulima wa chai. Bungoma hoye! Bungoma hoye! Mnasema niendelee na hiyo kazi, ninyoroshe wakora, nifukuze makatel, nipunguze gharama ya mbolea, nihakikishe wakulima wamelipwa, tubadilishe Kenya. Wale wanasema tuendelee na hiyo kazi Bungoma, nione, wacha na tuendelee. Tuko pamoja jameni? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Ndio mimi nimesema hii Kenya, ile siasa ya zamani, nyinyi mnajua hii Kenya kulikuwa na siasa ya ubaguzi. Hapa Western ilikuwa imebaguliwa, ni kweli ama si kweli? Hapa Western hakuwa na barabara inajengwa, ni kweli ama si kweli? Hakukuwa na affordable housing, hakukuwa na mambo ya hostels, hakukuwa na mambo ya masoko, hatukukuwa na mambo kama ya affordable housing iko hapa. Lakini mimi nimesema kwa vyovyote, mbele na nyuma, kulia na kushoto, juu na chini, hii Western haitabaguliwa tena, kwa sababu tumesema we want a country where there is equity, where every citizen feels they are members of the same community, where all of us as citizens of this nation believe that we are a common destiny, one people with a shared destiny, the people of Kenya. Watu wa Busia, mimi, watu wa Kakamega na watu wa hapa Bungoma, Mimi nawauliza jamani, tuungane. Mnasema tuungane ama tutengane? Bungoma mnasema tuungane ama tutengane? Wangapi wanasema tuungane jamani, tutembee pamoja? Bungoma hoye! Bungoma hoye! Kimilili hoye! Tuendelee ama tuendelee? Kwa hivyo nyinyi watu wa Bungoma mnaniambiaje? Nyinyi wa Kimilili mnasemaje? Ati Kimilili mnasemaje? Ati Kimilili mnasemaje? Ati Kimilili mnasemaje? Hebu nione tutam ya Kimilili, nione tutam ya Kimilili, nione tutam ya... Hey! Yaani Kimilili mko serious? Yaani mmeamua na msikuwe na wasiwasi. Yule jamaa, yule wa pepo ya ukabila, yule wa pepo ya ukabila na chuki, nishampatia ilani. Hawezi kugawanya watu wa taifa letu la Kenya. Hawezi kutuletea ukabila mahali popote Kenya hii. Mimi nimemwambia hiyo wizi yako ya kuibia mpaka hata wajane na mayatima, hiyo ukora anafanya mpaka watoto wetu wanawaharibu na kuwaua. Mimi nimemwambia hiyo tabia hakuna nafasi katika taifa letu la Kenya. Na wewe nitakufurusha mimi, hawa watu nitawanyorosha kwa sababu hawana nafasi katika Kenya hii. Mimi niwaulize, hawa watu wa tabia mbaya niwanyoroshe ama siwanyoroshe? Niwanyoroshe ama siwanyoroshe? Hawa watu nimewaambia mimi nitamalizana na nyinyi asubuhi na mapema. Ama namna gani hapa Kimilili? Nyinyi mnanielewa? Tuendelee ama tuendelee? Nyinyi tutatembea pamoja? Kimilili tutatembea pamoja? Na huyu Didmus. Na huyu Didmus. Mimi ninauliza nyinyi watu wa Kimilili, mbona mnakaa kama mko na mpango? Mko na mpango na huyu jamaa? Mko na mpango na huyu jamaa? Mpango gani? Ati mpango gani? Ati mpango gani? Ati mpango gani? Gavana ya wapi? Yaani, sikizeni. Sema umesikia kuna wanaume wengine hapo wanasema ati mimi nimekonda. Sasa mimi nimekonda kama Didmus? Eh? Ama namna gani? Si unajua mtu kama mwili ni kidogo akili iko noma. Ama namna gani? Bungoma hoye! Bungoma hoye! Niko na viongozi wenzangu hapa. Niko na ndugu yangu Papa wa Roma, Mheshimiwa Moses Masika Wetangula, atusalimie.
Wow. Kimilili oye! Bungoma oye! Bale mulembe! Mulembe swa! Mulembe te! Mulembe mia! Mwasangalile! Muli moyo! Mwasimile khubona omwami! Mheshimiwa Rais, mimi nilisomea shule iko hapa nyuma, Friends Kamusinga. Ndio huwa ukiona wale watu wa Alliance wakisema wao walisomea Alliance, mimi huwa naambia hapana, I went to a better school called Friends Kamusinga hapa nyuma. Leo tumekuja hapa na rais, tumezunguka Western mzima. Jana tulikuwa Kakamega, tukakuwa Busia, tukakuja mpaka kule Vihiga. Leo tumekuwa kule Busia, tukakuja huko Teso, tukaenda Khwisero, tumerudi hapa. Na tutazunguka Kenya hii, tutazunguka Bungoma hii, Western hii, mpaka tuone ya kwamba sisi zote tuko laini moja. Na nataka kuwaomba ndugu zangu, vile tulisema 2022, watu wa Bungoma tukasimama imara, tukasema tutatembea na Ruto, na mkaangusha kura zenu zote kwa Rais Ruto. Sasa tunarudi kuwauliza tena, kazi mnaona inafanywa.
Polytechnic yoyote. Sasa tuko na mbili, na rais, wakati tulikuja hapa maombi, uliahidi ya kwamba shule yetu ya Matili pia inakuwa National Polytechnic. Kimilili oye! Kimilili oye! Ahadi ni nini? Ahadi ni nini? Na dawa ya deni? Dawa ya deni? Tunashukuru sana Mheshimiwa Rais, hiyo polytechnic yetu utupatie ili tuweze kuendeleza kufundisha watoto wetu. Barabara zetu, Mheshimiwa Rais, najua tuko na pesa kwa budget, lakini kuna barabara kutoka Bungoma kupitia Bokoli Kimilili, contractor amezembea, contractor amezembea. Nyoroshe kiboko hiyo barabara ikwishe kwa njia ya haraka. Pia Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya watu wa Bungoma nakushukuru sana. Ulikuwa na nafasi ya level 6 hospital mbili Kenya hii, moja ikaenda Kericho, ingine ikakuja Bungoma. Watu wa Bungoma wanakushukuru sana. Kutoka leo, wananchi, hiyo hospitali ikiisha, mkienda Eldoret mnaenda starehe, matibabu itakuwa hapa Sichei. Kila mtu ataenda hapo matibabu, tukienda huko tuende mambo ingine. Jambo la tatu, mwema, tukushukuru. Zamani tulikuwa tunaenda Kisumu, tunaenda Nairobi kutafuta passport. Sasa passport inapatikana hapa Bungoma, na nitaambia ofisi yako, kwa sababu tuna Huduma Center hapa, wanaweza kufanya collection of data hapa na kupeleka Bungoma kuprocess passport. Watu wanakuja hapa wanalipa, alafu passport zinatolewa Bungoma. Hiyo itasaidia wananchi wetu sana. Jambo la nne, ndugu zangu, sisi ni wakulima na region yetu hii tulikuwa tunalima kahawa sana. Wakati rais aliingia, bei ya kahawa ilikuwa karibu shilingi 30, 40 kwa kilo. Sasa imefika 160. Ninawaomba wale wenye mashamba, tuko na mvua ya kutosha, tuko na rotuba ya kutosha, tuingie hiyo ukulima ili tuweze kuweka pesa mfukoni. Jambo langu la mwisho ni kuwasihi ndugu zangu wa Bungoma na Western kwa jumla, tuko hapa na gavana wa Kakamega na ndugu yangu Oparanya. Tunataka region yetu tutembee pamoja, Kakamega, Vihiga, Bungoma, Busia, Trans Nzoia, tusimame pamoja ili 2027 tuinue Rais Ruto second term awe 10 bila break. Alafu ikifika 2032 yeye naye atasimama nyuma yetu kutuinua sisi tuende mbele. Tutakuwa hivyo. Sasa Bungoma mnasemaje? Mnasemaje? Hebu nione two term ya Rais Ruto, two term, two term, two term. My brothers and sisters, my brothers and sisters, I stand before you and covenant with you and promise you that we will walk together, that we will love each other. And I want to assure you, I love you for free because you have given me the love that I deserve. Wela mulindeko, wela mulindeko, murio muno.
Jameni, huyu ndugu yangu Mheshimiwa Weta, wacha niseme kusema ukweli, amesimama kidete. Ile kazi yote tumefanya, sheria yote tumefanya, bajeti yote tumepitisha, bila ya huyu mwanaume haingekuwa imepita. Tafadhali mpigie makofi jameni huyu jamaa. Huyu Weta anatosha ama hatoshi bwana? Anatosha ama hatoshi? Sikizeni, mambo yote tumepitisha pale bunge. Mimi nikijua Weta ako pale, mimi naenda nyumbani nalala, najua kuna mwanaume atasimama na mambo itapita. Wapi makofi ya Weta jameni? Wacha niseme akiwa hapa, nisiseme baadaye. Hapa sasa tuko na ndugu yangu Mheshimiwa Kufuelanga. Wapi nduru ya Kenneth Makelo Lusaka?
Tutam.
Mheshimiwa Rais, mimi pia nataka nichukue nafasi hii kwa niaba ya watu wa Bungoma kukaribisha hapa Bungoma tangu jana, na niunge mkono mambo spika wetu amesema kwamba Matili ilianzishwa 1959 na imekuwa ikipanda polepole, saa hizi imefika level ya kuwa National Polytechnic. Na nikushukuru pia kwamba wiki jana wame hand over site ya kujenga hostels pale ikiwa inafanywa na serikali yako. We must thank you for that. Mheshimiwa Rais, pia jana najua ulitoa amri hii barabara ya kutoka Sikata kuja paka Bokoli kuja Kimilili, mwanakandarasi afanye kazi haraka sana. Tukuulize pia Mheshimiwa Rais, ile barabara imezungumziwa sana ya kutoka Birigidia kutoka Naitiri Misikhu mpaka Lugulu. Mheshimiwa Rais, harakisha huyo jamaa malize. Sisi kama county government tunamalizia upande wa Naitiri kwenda mpaka upande wa Birigidia. Nataka pia nishukuru Mheshimiwa Didmus kwa Huduma Center ambayo ametuletea hapa. Kazi itakuwa sasa rahisi, watu watakuwa wanaenda hapa. Na Mheshimiwa Rais, niseme hivi kwa wale ambao wanafikiria kwenda Singapore ni ndoto, hii ni ukweli. Ile Singapore ilifanya ikakuwa vile ilivyo, ilikuwa mambo ya affordable housing ambayo umeleta hapa, ilikuwa mambo ya infrastructure ambayo una fix, ilikuwa mambo ya education, kuunganisha ile education tunapata na job market, ile kazi ambayo TVETs ambazo unatengeneza katika Kenya hii, na sio hapa peke yake, ni Kenya mzima. Kwa hivyo tunataka kushukuru na kusema kwamba come next year 2027, 10 bila break. Na hawa hakuna mtu ameshurutisha mtu kuja hapa. Chifu hajasimama na kiboko, hakuna mtu amesimama na kitu, watu wamekuja hapa. Eka afise cha okirola mngati wama nyorise cha. Wacha nione two term. Two term. Two term. Two term. Kimilili hoye. Kimilili hoye. Ubarikiwe sana Mheshimiwa Rais.
Wacha nimuite Mheshimiwa Wycliffe Ambetsa Oparanya, waziri wetu wa mambo ya cooperative. Huyu jamaa ndiye atatusaidia kupanda mkahawa.
Kimilili oye! Kimilili oye! Mheshimiwa Rais, yangu itakuwa fupi. Kwanza nataka nikushukuru sana yale umefanyia watu wetu wa Western. Mambo yote umefanya, mimi nimeona, na mimi nimekuwa kwa siasa miaka 25. Mimi sijaona maendeleo kama haya ambayo wewe umeleta hapa hapa Western. Kwa hivyo mimi naomba wale viongozi wa Western wote tuungane pamoja, tuwe kitu kimoja. Najua hapa Bungoma mlikuwa mnaenda huku, ni kule Kakamega mnaenda upande mwingine, lakini saa hii tumeamua kuanzia Busia, Bungoma, Kakamega, Vihiga, tutakuwa kitu kimoja, tuko pamoja. Tukitaka tuwe politically relevant watu wa Western, mpaka tuwe pamoja, na tuna bahati wakati huu sisi tumekuja pamoja nyuma ya Mheshimiwa William Ruto. Tuendelee hapo hapo. Asante sana kunyorosha mambo ya miwa. Miwa ilikusumbua miaka mingi, wewe umekuja umenyorosha. Pia mambo ya kahawa, vile Wetangula amesema, nataka mpande kahawa kwa wingi. Mambo ya kahawa rais amenyorosha. Coffee Bill, Coffee Act imepita, Cooperative Bill inakuja, hiyo itasaidia watu wetu wote, na sijaona watu wengi kama leo. Wacha nikuambie vile tumetembea, nimeona watu wa Bungoma mko pamoja. Haya, mjipigie makofi kwa kuwa pamoja, na mpige makofi kwa sababu Western sasa tuko pamoja. Harambee! Harambee! William Ruto! William Ruto!
Haya, niko hapa na seneta wetu. Wapi nduru ya seneta Wakoli?
Hapo sawa. Mheshimiwa Rais, Wasale Mlembe, Mwasangale President, niseme nisiseme, ninyoroshe nisinyoroshe? Mheshimiwa Rais, wanabiashara wako hapa Kimilili, kina mama na mama maboga na wote.
Yaani vile umetaja soko 20, mimi kwa niaba ya watu wa Kimilili, moja ya hizo soko ambazo zitajengwa, Mheshimiwa Spika, wajenge hapa Kimilili kama vile wanajenga Chwele. Mheshimiwa Spika and Mheshimiwa President, hapa kando yako kuna hospitali ya Kimilili ambayo watu wa Kimilili miaka nenda miaka rudi wanaomba ifanane kama hospitali ya Webuye na hospitali ya Bungoma. Atupatie asitupatie? Atujengee? Mheshimiwa President, hawa vijana ambao wamepiga shangwe na vigelegele, vijana wa Kisiwa, vijana mpo? As many of the opinions say aye. Mheshimiwa President, the deal is done. Niendelee nisiendelee? Hiyo ni Kisiwa na Matili Polytechnic. Watu wa Matili mpo? Asante. Mheshimiwa President, hapa Kimilili kuna cooperatives nyingi na hawa watu wanasema bei ya kahawa imekuwa inawasumbua. Mheshimiwa Oparanya, tutakuja ofisi yako ulete mbegu na pembejeo za kahawa, watu wa Kimilili wapande na tusonge mbele. Nikimalizia, kule Ukambani, kule Northeastern wako wanachimba dams wakipelekea maji watu kwa maboma. Watu wa Kimilili mnataka maji? Maji ya kunywa ama maji ya uzima? As many of the opinions say aye. We know Chayanga Ruto wefwe. Mundo Chayanga Ruto wefwe. Mheshimiwa, nikisema Ruto unasema two term. Ruto! Ruto! Wakoli! Wakoli! Nione vidole mbili, vidole mbili, vidole mbili, vidole mbili, vidole mbili. Asante sana.
Jana nilikuwa kule Koika, tunaelewana? Tumekubaliana tunawapatia pesa 2.1 billion ya maji ya phase 2 ya hiyo Koika ambayo italeta maji ifike Kimilili, ilete maji ifike hapa chini Webuye, na tuhakikisha kwamba sehemu hii yote. Jana niliweka mfereji kilomita 88, na mimi nimesema hiyo maji phase 2 ambayo inaanza mwezi wa 9 ifikishe maji hapa kwenu Kimilili. Tuendelee ama tuendelee? Hapa niko na Bishop. Bishop Didimus Barasa.
Endalo ino nanuwapanga, ndalo ino nanuwapanga, Ruto yuno nanuwapanga, Ruto yuno nanuwapanga. Kimilili hoye! Mheshimiwa Rais, yule waziri wetu wa zamani, yule wa kutoka huko Kisii, vile alikubali siku ya jana kwamba yeye akiamka asubuhi anakula mandizi sufuria 2, hata kama ako na hiyo mwili kubwa, mimi na hii yangu nyembamba, nikitoa hii akili nimvalishe hii kichwa yangu, anakuwa mwende wazimu, akili yangu mingi yeye hawezi kubeba. Kwa hivyo hawachane na wewe kabisa. Mheshimiwa Rais, nakushukuru kwa sababu umesema wale vijana ambao walikuwa wanatoka Mlima Elgon wa kutoka hapa Kimilili kwenda kutafuta driving license huko Kakamega, sasa kuanzia siku ya kesho driving license inapatikana hapa Kimilili. Mheshimiwa Rais, nilikuja kwako nikakuomba pesa ya kujenga barabara, ukanipatia pesa ya kuweka lami barabara ya kutoka hapa Ushirika kwenda mpaka Chebukwabi, imebaki mita 50 ifike Chebukwabi kule mbele. Tena Rais, umekubali yule mkandarasi ya barabara ya kutoka Zikata hapa Kimilili, wiki ijayo tayari ameniambia atakuwa amerudi pale kazini, ndio apeleke barabara, apeleke mbio mbio, hiyo barabara iende mbele. Mheshimiwa Rais, nimeona halaiki ya watu hapa. Mimi nikumbusha wananchi hawa, mimi na wewe tulishikana mwaka wa 2016 tukaanza safari ya kubadilisha maisha ya wananchi wa Kimilili. I want to appreciate your government, that your government understands that the role of government Is to identify public problems and solve public problems by providing problem project that will solve public projects. Ile shida ya manyumba inatatuliwa na affordable housing ya hapa. Tena mmetupatia hostel kule Matili. Rais amekubali kwamba chuo cha Matili kinaenda kuwa National Polytechnic. Rais amesema sio? Kwa sababu ya hiyo huyu rais tumupatie tutam, tusimpe? Nione tutam ya William Ruto, tutam ya William Ruto. Na mimi na mwili yangu hii na hii kilo yangu kama ya kurukuru hii, gavana natosha ama sitoshi? Nione wala kusema mimi natosha. Na niwaambie, ukiona Rais William Ruto ako hapa, yeye akiondoka, mimi ndio nawakilisha yeye. Yeye akiondoka, mimi nabaki hapa, mimi ndio nawakilisha Rais William Ruto. Ama namna gani? Si mnajua mimi ni bishop? Si bishop anasukuma injili na ile maneno ya kusonga mbele. Nione watu ya William Ruto hapa, William Ruto, William Ruto, William Ruto. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Ruku, wewe waziri, sasa hii Huduma Center, kazi ya kuweka wafanyikazi hapa ni kazi yangu mimi na wewe. Mimi nimesema wale wafanyikazi wote watakuja hapa, na huyu jamaa nitampatia pesa aweke wafanyikazi hapa, wafanyikazi wa leseni, wafanyikazi wa passport, wafanyikazi wa kitambulisho, wale wa title deed, wafanyikazi wa ile kazi yote ya serikali. Waziri, ambia hawa watu wafanyikazi watakuja siku gani?
Asante sana.
Ye! Watu ya Kimilili hoye! Mimi naitwa Ruku na mimi ndiye waziri wenu wa Public Service. Mimi ndiye nasimamia maneno ya Huduma Centers katika taifa letu la Kenya, na tumepanga mipango kambambe kama serikali tukiongozwa na huyu rais mnaona hapa. Mipango yetu ni kwamba wiki 2 kutoka leo hii Huduma Center hii itakuwa imejaa mitambo ya kompyuta, mitambo ya kupatia vijana license, driving license, mitambo ya kupatia vijana mambo ya registration ya kampuni na mambo ya KRA na mambo yale mengine ya birth certificate yote. Hamtakuwa mnatumia pesa mingi kwenda huko Bungoma. Hiyo yote itakuwa inafanyika hapa Kimilili kwa hii Huduma Center, kwa sababu serikali ya Mheshimiwa William Samoei Ruto, huyu rais, huyu dume mnaona hapa, atakuwa mipango yote, pesa yote itakuwa imefika wiki 2 kutoka leo. Pia Mheshimiwa Rais, niseme kwa sababu ulinituma kazi ya kunyorosha hao matapeli pale kwa mlima, mahali kulikuwa na by-election ya Mbeere North, by-election ya mbunge na by-election ya MCAs, wakafika pale na kiburi, wanajigamba ati wanasema kura ya mlima yote iko katika mifuko yao. Huyu dume, huyu rais alitutuma kazi pale, sisi tukaenda tukamenyana nao watu au matapeli uso kwa uso, humundu kumundu, tukawafukuza wakaenda kichaka wakilia. Walienda hakuenda? Waende nyumbani wasiende? Waende nyumbani wasiende? Wamunyoro waende nyumbani asiende? Kwa hivyo tunasema waenda wapi? Home. Waenda wapi? Riggy G home. Matiang'i home. Wamalwa home. Hao wengine home. Ati nani mwingine? Kalonzo wapi? Waende wasiende? Kwa hivyo jameni, pale kwa mlima ni tutam, msije mkadanganywa na mtu ati kwa mlima kuko na shida yoyote. Huyu rais huyu aliwakimbiza wakaingia kwa msitu, wanaenda huko wananyev nyev, waende kabisa praka jubadadatu. Asante rais.
Haya, niko na ndugu yangu Fernandes Barasa, mbunge wetu ama.
Haya haya, Kimilili hoye! Vijana fire! Wamama hai! Mheshimiwa Rais, kwanza kabisa sisi kama viongozi wa mkoa wa Magharibi, sisi tunakushukuru sana kwa ziara yako ambayo umeleta hapa mkoa wa Magharibi ya maendeleo. Na sisi nataka kukuhakikishia Mheshimiwa Rais, mimi nikishikana na viongozi hapa mkoa wa Magharibi, mwaka ujao sisi, I want to promise you ya kwamba we are going to deliver a minimum of 4 million votes kwa basket yako. Bungoma hoye! Pili, mimi nakushukuru sana kwa sababu wewe ni rais wa kusema na kutenda, na mambo ambayo umefanya hapa Bungoma, mimi nataka kuambia wana Bungoma ambao ni mashemeji wangu ya kwamba Kakamega pia iko locked kwa broad based. Na Mheshimiwa Rais, ziara yako ya mkoa wa Magharibi, wewe mwenyewe umejionea kwamba mkoa wa Magharibi sasa ni broad based. Sisi tunaenda kuungana na viongozi hapa ili tuhakikishe matapeli tumefukuza hapa. Mimi nataka kuuliza watu wa Kimilili, muko tayari? Mtatembea na rais alete barabara, alete stima, alete soko? Wacha nione tu tambe Mheshimiwa Rais. Na mwisho, Mheshimiwa Rais, sisi kama viongozi wa hapa mkoa wa Magharibi, sisi tunataka kuhakikishia kwamba mwaka wa 2027 tutakusupport bako kwa bako. Na mkoa wa Magharibi, Mheshimiwa Rais, tunataka mwaka wa 2032 kiti cha urais ije hapa Western. Inawezekana? Inawezekana? Inawezekana. Wacha nione tu tamu ya William Ruto, tamu ya William Ruto. Asanteni sana.
Tili nifanye mambo iwe National Polytechnic. Lakini sasa nyinyi mnanifanyisha mtihani, si ndio? Unajua, wacha niwaeleze. Unajua tulikuwa tumesema kila county iwe na National Polytechnic moja. Sasa tulifanya ile ilikuwa inaitwa nini pale Weko, ilikuwa inaitwa Sangalo, tukafanya National Polytechnic. Lakini kwa sababu nyinyi ni marafiki zangu, hii Matili wacha nitafanya ikuwe National Polytechnic, si ndio? Na tayari nimetoa milioni 200 kujenga hostel ya hawa vijana hapa hapa Matili. Tunaelewana? Tuko pamoja? Na ile kazi ingine yote mmesema, mimi nimesikia mmesema kuna contractor ya Sikata hapa anatusumbua. Hiyo contractor anafanya kazi polepole. Mimi nitampatia warning. Asipobadilisha, hata kuchoma makaa ni kazi. Anaweza kwenda kuchoma makaa, nitafute contractor mwingine. Ama namna gani? Kwa hivyo mnipatie tu dakika kidogo, nitanyorosha huyo contractor leo kwanza. Hapa niko na PS wangu Mama Imbunya, tafadhali mpigeni makofi. Niko na huyu daktari ambaye ananifanyia kazi, PS wangu wa mambo ya industry, Professor Mukhwana, mpigeni makofi. Niko na chairman wetu wa NGCDF Alago Oluoch, mpigeni makofi. Niko na senator wangu wa Kwabubi, mpigeni makofi. Niko na Mama Nancy Kibaba, mpigeni makofi. Niko na deputy governor wetu, mpigeni makofi. Niko na viongozi wengine wengi, wapigie makofi. Sasa nyinyi hawa watu ni watu wazuri. Sasa tufanye namna gani? Ati mnasemaje? Ati ni wapangeko? Ati ni wapangeko?